Hebu tu brainstorm leo kidogo, tuulize tu kwa swali. Swali ni poa, questions eh? Curiosity ndio kila kitu. Sasa swali ni, if this earth is our mother, then who is her husband? If this earth that you're stepping on is our mom, nani bwana yake? Of course ni God. We call her Mother Nature for a reason. Sasa wacha nikuchanue kiasi, Mkenya mwenzangu, niwe naongelesha. Ukitaka kutafuta mtu maskini, mtu ambaye anateseka, hawezi hata pata unga wa kila siku ama mkate, utapata ndi the poorest. The dirtiest are the poorest. The poorer you are, the dirtier you are. The dirtier you are, the poorer you will become. Sasa ni kwa nini? Walai hata mimi sikuwa najuanga hii story. Kufanya kazi kwa hizi mahoteli pia saa zingine ni poa. Saa zingine unajiona huruma, unasema ah, Mungu anipendi, angalia nini, but ni exposure. Mi nilichanuliwa na Mlami. Umlami alikuwa ni dem, hata si dem, kimadha. Sasa boyo wake alikuwa Mwafrika, best yangu sana huko Costo. Alinishoigi huyo madha alikuwa anatushow mimi na yeye. Sikizeni, sisi wazungu sasa, yeye anasema sisi wazungu madha yetu huwa si productive, madha yao sasa. Ukiona mlami anabambika sana moon ikitokea full moon eh? Huwa ni kwa sababu moon is divided into two. Mama ya moon, moon ni mama ya mlami na mama ya Mwarabu. Hiyo nishakuchanua kiasi kwa ile chapter ya kwanza. Moon si mama ya Mwafrika, ni mama ya mzungu na Mwarabu. The bright side of the moon, moon iko na side mbili permanently divided. The bright side ni permanently bright na the dark side ni permanently dark. Kwa wale wanajua story ya Lilith, Lilith si fiction, Lilith sio control, conspiracy, it is a true story. The moon, the bright side of the moon ndio ilizaa Mwarabu na the dark side ndio mama mzungu. Sasa alinyang'anya mwangaza kwa sababu ya kufanya nini? Umalaya, feminism. Feminism definition yake ni to have carnal freedom, yani unalala na mtu unataka, any spirit. So hiyo ilikasirisha saa God, kwa sababu God wetu huwa ni mtu wa jealousy sana. Akamtupanisha, akamnyang'anya mwangaza, akapatia sasa nani? Sisi wa Afrika, Kenyan girl Venus. Venus akimachua ndio anakuwa nini? Anakuwa sasa mama Maria. Hii earth tunakanyaga. So that tells you one thing. Hii universe yetu ama hii galaxy yenye tuko ndani, wamama ni watatu. Kuna mama mwa mzungu, kuna mama alizaa wa Asia na kuna mama alizaa Mwafrika. Sasa sisi mama yetu ndio alipatiwa kibali cha kubariki. Ukimnacha anakubless na kunacha huyu mama yetu motherland ama earth penye tulitoka, penye tulitengenezwa, for you to be blessed by her. Hata uombe Mungu aje, blessing inapitia kwa mama uterus. Uterus inakubless, mwangaza ni uterus. Ukiona Illuminati ama Freemason wanafanyanga ile sign ya triangle, that's just a uterus eh? That's the sign of a uterus. Sasa wao wakinyaka wakiconvince Venus ama Kenyan girl akuelele na kuambianga hiyo ni wamenyaka wame harvest uterus, yani our girls wana serve step mom eh? But kama we ni mtu utaka blessing, ukitaka tu blessing za haraka haraka, mazee, take care of her. Take care of Mother Earth by not kuchafua. Usichafue mazingira. Si ati nimelipwa na msee ama nini, nakushow tu kweli. Waafrika si ni wachafu. Kwanza maskini. The poorer you are, the dirtier you are. Wewe unakunywa yogurt unatupa container tu chini. Una expect udosike aje? Mama mzungu anamuita huyu stepmom. Mzungu yote muulize, anaita huyu stepmom, our earth. This Africa anaita stepmother. But stepmother wetu atu face yake iko huko. Yeye huwa haoni who is who. Haizi differentiate huyu ni mtoto wangu ama ni stepchild. Hananga ubaguzi. Mama Mwafrika yeye anaweza linda mtoto mzungu, anaweza lea mtoto. Ndio unaona sisi wamama wetu ndio mamboch sana sana. We make so good, we make very good, our mothers make very good house helps. Kwa hatuna ubaya, utupatie mama mzungu, mama Mwafrika. Mama Mwafrika umpatie mtoi mlami atalea, umpatie mtoi muhindi atalea vizuri kama wake, umpatie mtoto Mwafrika atalea kama wake. Sasa the reason why sisi watoto wa mama tunasota ama tunaumia kwa umaskini, tunalala njaa nini, is because tunamdharau sana sana. Mamdenge warembo ndio wachafu zaidi mazi. Wewe unakula masausage huko, unakula mayai boiled, hiyo karatasi kadogo umetupa hapo tu. Umetoka kulewa zako huko mausiku, unataka kukojoa, unaambia taxi simamisha.
Uko na periods, umeshuka, umekojoa tu hapo kwa mama yako, umetoa pads, umetupa hapo. You don't want to know, hutaki kujua. Kuja Rongai. Eh? The highest number of students wako hii Ronga. Universities kama CUEA, MMU, ukiangalia kuna Nazarene, kuna Cooperative University. Angalianga watoi vizuri penye wanaendaga. Ni msoto tu. Msoto tu because wanadharau mother, wanadharau Africa, wanadharau land wanakanyaga. Ukitaka kuona pads zimetumika, kuja Rongai. Ukitaka kuona nini, kuja Rongai. Yani we are so dirty. Sisi wavulana, ukitaka kukojoa, choo hata kama iko hapo kando, utatoa panti, utatoa suruali ukojoe hapo hapo. Tunadharau mama yetu. Yet we expect blessings. Haiwezekani. Haiwezekani. Blessing haiwezi kuhit bila kupitia kwa mama. Tunaambiwa kwa Biblia, whoever finds a woman finds a good thing. Behind every successful man there's a woman. Na huyo woman lazima awe na senses kwa kichwa yake. Ukipata mwanamke tu mwenye ni mchafu, ai mazee utapray sana. Utawahi blessika. Angalia kwa maploti zetu. Nani anamwaga maji chafu takataka hapo kwa mlango? Ni mama Mwafrika, msichana Mwafrika. Nani anatupatupata mapads, manini, ma used diapers all over? Ukienda kwa river hapa Rongai kuna river safi safi sana. We have some nice rivers. Ukienda kando ya hizo rivers utapata ma used diapers mazee mingi. Go and look for those mothers who did that, who threw that garbage. Angalia maisha yao, msoto. Haya, enda kwa mlami. Mlami atapanda miti, atapanda matawi matawi hapa, atapanda maua. Look at that mama venye atakuwa. Angalia life yake, utapata ni mdosi sana. Life yake ni fiti sana. So that's it, you Africans. Wa Kenya, ukitaka kutajirika, wewe take care of your environment. Cheki msee ana smoke anatupatuka fegi hapo chini, mwambie baba, okota hiyo kitu siko baya. Na kikataa mrarua hata mangumi. Na ni by force. If you want to be blessed, if you want our God to bless you, I've asked you a question. If this earth is our mother, nani babake, nani bwanake? If this earth is our mother, who is her husband? Her husband is our God. So blessings come from God, but it can't come direct to us men. Inapitia kwa nani? Mwanamke. So tell your women, African women, we ni wasafi. Kenyan women ni wachafu. Nyinyi ni wachafu sana. You litter a lot, mazee takataka, umekunywa soda, straw umetupa hapo chini, container umerusha hapo chini, and you don't want to know, na hutaki kujua. Ai, ai, hapana. Tukiwa safi. Ndio at least watoto wetu wasiteseke. Single moms, nyinyi naongelesha, kwenye wasafi. Take care of your mother. Mamako si yule umeacha nyumbani, mamako ni yule mwenye unakanyaga kila siku. Asante sana. Mungu akubariki. Asante.